The Advent.
Seventh Adventist. Okay. Sifa ya mtu anayefaa kuwa mwenzi. Unajua, niwaambie watu wengi tunaokosea ni sisi wanaume.
Frequently we men are the one who are making mistakes.
Exactly. Sisi ndio tuna shida sana.
We are the one with problems.
Kwa sababu nafikiri wasichana hawana shida sana.
I think women don't have a problem.
Ni sawa eh?
Is it true?
Hata wasichana wenyewe hawajui. Ni sawa?
Even themselves, they don't know.
Narudia tena.
I repeat that again.
Nadhani wenye shida ni wanaume. Ni sawa eh?
I think men are the one with problems. Is that right?
Ni sawa eh? Eh? Yes, no? Are you sure? With the research? Have you done a research on that?
Umefanyia utafiti jambo hilo
What is the outcome?
na matokeo yakaweje?
Lakini ukweli ni huo kwamba ninachosema ni uzoefu sasa kwangu mimi kama mtu mzima.
But the truth is, that is the truth, that from my experience,
Wenye shida ni wavulana.
men are the one with problems.
Kwa sababu wanadhani wanapomwona wengi wanachagua huenda rangi ya mtu,
Because many of them, they're choosing maybe a color,
umbile
or shape,
ndio shape eh? Labda elimu,
education.
nini kingine?
What else?
Huh? Body structure, background, okay. Sasa hivyo ndivyo mtu, huyo ndio mtu eh?
Is that a person?
Wewe mvulana, yani unaangalia unamkuta binti
Hey, you man,
ana nywele ndefu au fupi,
a girl with long hair or short, black or white, is that a person?
mweusi au mweupe, huyo ndio mtu. Ninaulizeni, huyo ndio mtu?
I'm asking, is that a person?
Na hawa kina dada wao ni wazuri, wanajua namna ya kujitengeneza vizuri.
And them women, they are beautiful and they know how to make themselves look beautiful.
Ngoja niwaambie kwamba uzuri wa mwanamke ni tabia.
The beauty of a woman is character.
Uzuri wa mwanamke ni tabia.
The beauty of a woman is character.
Wala uzuri wa mwanamke sio umbo.
And the beauty of a woman is not her shape.
Lakini pia lazima upende kutoka ndani kwenda nje.
And you have to love from inside to outside.